Nikukaribishe katika hii sehemu ya 9, mzigo mtamu wa kuitwa Power. Bibi inaitwa Ankojay. Mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Eda Zaria G Msulwa. Sasa nikukumbushe pale tulipoishia katika sehemu iliyopita. Bana, tulishia hapa tamu sana. Tulishia patamu sana mtu wangu. Tukawa tunajiuliza nini hasa ambacho kitaweza kuendelea. Tukumbuke kwamba huyu kijana Ethan ameamua kujitolea kumsaidia mtoto mdogo wa miaka 4 mpaka 5 anaitwa Clara. Sasa cha kushangaza, wakati Clara yuko hospitalini, Ethan mara baada kumaliza kuongea na simu, ila anaingia mule chumbani, anamkuta Clara hayupo. Lakini pia anakuta pale mauaji ya dokta yamefanyika, yani dokta aliyekuwa anamuuguza Clara ameuliwa. Sasa nini hasa kilichoweza kuendelea? Nani kamteka Clara? Nani aliyefanya yale mauaji? Mimi na hatujui. Lakini tuko hapa katika hii sehemu ya 9 kuweza kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Bwana, karibu tupate kujua hasa kile kilichoweza kuendelea. Karibu. Hapo simu yangu ilianza kuita. Nilitoa mfukoni na kukuta ni Bianca ndiye alikuwa ananipigia. Nikatoka nje chumba hiki ili niweze kuzungumza naye. Umemkaje mume wangu? Nimeamka salama, vipi wewe? Safi, upo hotelini au? Hapana, niko hospitalini hivi sasa, nimekuja kumtazama mtoto. Oh, anaendeleaje? Yuko vizuri. Sawa, ila samahani mume wangu, leo hatutoweza kuonana kwa sababu tunatakiwa kwenda Mwanza na mama. Kuna wanawake wengine wanakwenda kuonana nao. Hivyo tunaweza tukarudi usiku na ndege au tukarudi kesho asubuhi. Okay, sawa, ila nakuomba tuwe makini. Usijali mume wangu, niko makini sana katika kila hatua ya maisha nayoipiga. Okay, sawa, mimi nitashinda hapa na huyu binti na kisha nitakwenda kazini mara moja. Tutawasiliana. Sawa mume wangu, nakupenda. Nakupenda pia mke wangu. Bianca alikata simu, nilirudisha mfukoni mwangu, nikarudi chumbani humo. I say, nilijikuta nimejawa na mshangao kwa maana ya kwamba dokta nimemkuta akiwa amelala chini huku damu nyingi zikiwa zinamwagika usoni mwake, na Clara alikuwa hayumo ndani ya hiki chumba, huku dirisha moja la chumba hiki likiwa liko wazi. Jambo ambalo lilikuwa linanipa ishara ya kwamba kuna jambo la hatari limetokea katika hili eneo. Nikatoka chumbani humo kwa haraka sana na kuwaita madaktari wawili waliopo kwenye korido. Niliingia nao ndani ya hiki chumba na walishtuka sana kumkuta mwenzao akiwa yuko chini katika hali mbaya mno. Nini kimetokea? Mimi pia sifahamu. Ila kuna watu wamefanya hivi na wamemteka mgonjwa wangu. Hapo nilizungumza huku nikitazama dirisha la chumba hiki lililokuwa limeachwa wazi. Kwa haraka nikaruka dirishani humo na kuanza kukimbia huku nikiwa ninaangaza macho yangu huku na huku ili niweze kumwona Clara. Clara ni wapi alipopelekwa? Niliangaza huku na kule, nikawaona wanaume wawili wakiingia kwenye gari ndogo aina ya Toyota Alteza huku wakiwa wamevalia nguo nyeusi. Ilibidi nikimbilie eneo la maegesho ya magari, nikaingia kwenye gari langu. Nililiwasha na kuanza kufukuzia gari hili ndogo huku nikiamini kabisa ya kwamba moja kwa moja watu hawa ndio ambao wamemteka Clara na ndio watu ambao wamefanya shambulizi kwa daktari. Uwezo wa gari yangu ya BMW X6 ni mkubwa mno kuliko hata gari yao. Haikuwa kazi ngumu mimi kuweza kuwakaribia, ila nilijikuta nikifunga breki za ghafla mara baada ya jamaa mmoja kuweza kuchomoza ndani ya gari hili huku akiwa amekaa siti ya nyuma na akaanza kunishambulia kwa risasi ambazo, cha kumshukuru Mungu, kioo cha mbele cha gari langu hazikuweza kabisa kuingia risasi hizo kirahisi. Shit. Nilizungumza hivyo huku nikianza kuendelea kulifukuzia gari hili pasipo kukata tamaa. Baada ya kutambua ubora wa gari yangu katika kuingiza risasi, nilizidi kuongeza mwendo wa kasi wa hili gari, nikaanza kuligonga gari hili la watekaji hao kwa nyuma. Kila jinsi nilivyokuwa naligonga gari hili la watekaji, ndivyo jinsi nilivyokuwa nazidi kuyumbisha, na kwa mara kadhaa walijikuta wakitoka nje ya barabara. Nikaanza kusikia ving'ora vya gari za polisi zikiwa zinanifuata kwa nyuma. Hapa ndipo nikapata sasa matumaini, kwa sababu nilikuwa sina silaha ya aina yoyote ambayo ningeweza kupambana na hawa watekaji. Mimi nikaongeza mwendo na kisha nikaligonga gari hili kwa pembeni na kumfanya dereva apoteze mwelekeo wa gari lake. Gari lilianza kuzunguka na kuyumba na mwishowe lilienda kuparamia kwenye moja ya nguzo za taa za barabarani, likatulia kimya. Ndani ya sekunde kadhaa Askari walifika katika ile eneo huku wakituamrisha watu wote kushuka kwenye gari huku mikono yetu ikiwa iko juu. Nilitii amri, nilishuka kwenye gari huku mikono yangu ikiwa ipo hewani. Mtekaji mmoja akajifanya anahitaji kuweza kuwashambulia maaskari, ila akawahiwa, alitandikwa risasi 4 za kifua na akafa papo hapo. Hawa watu wamemteka rafiki yangu. Rafiki yangu yuko ndani ya hilo gari. Nilizungumza kwa kujiamini huku nikiwa nawatazama maskari hao waliokuwa wananipapasa mwilini mwangu ili waweze kufahamu kama nilikuwa nina silaha au sina. Mimi nikamwambia jamani, mimi sina chochote kile. Nilimwambia askari huyu, na hii ni mara baada ya kumuona akinipapasa sana pasipo mafanikio ya aina yoyote. Kuna binti mdogo ndani ya hilo gari, naombeni mumtoe. Askari wawili walisogelea gari hilo kwa umakini wa hali juu. Walifungua mlango wa siti ya nyuma kama vile nilivyokuwa nimewaeleza, ndivyo jinsi walivyomkuta Clara alikuwa amelazwa kwenye siti. Nahitaji kumuona huyo binti. Wewe ni nani yake? Unataka kumuona wewe ni nani kwake? Mimi ni kakake. Ilibidi niwaongopee mapolisi hawa, na ndipo walipoweza kuniruhusu. Nikashusha mikono yangu chini, wakamtoa Clara kwenye gari hilo. Kitu kilichoniogopesha ni ukimya wa Clara. Clara hakutikisika wala alikuwa hapumui. Nikasema, o Mungu wangu, jamani, naombeni tumwaishe hospitalini. Nilisema hivyo na ndipo gari kadhaa za polisi nazo zikafika katika hili eneo. Nilimwona mkuu wa polisi kanda maalum Bwana Kimaro, naye alikuwa anashuka kwenye moja ya gari. Moja kwa moja alifika mpaka sehemu nilipokuwa nimesimama. Hakuamini kumwona Clara akiwa eneo hili akipatiwa huduma ya kwanza na maskari hawa. Ethan, ni nini kimetokea? Walimteka hospitalini. Nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba ninamkomboa, na kweli Mungu amesaidia, mimi tumeweza tumempata. Oh, Mungu wangu. Afande, vipi hali yake huyo binti? Oh, mapigo yake ya moyo yanadunda vizuri. Wamemchoma sindano usingizi. Hebu muingize ndani ya gari na mumpeleke hospitalini, na ulinzi mkali sana uimarishwe. Sawa mkuu. Kamanda, na kule hospitalini wamefanya shambulio la daktari alikuwa akimhudumia Clara. Hali yake iko vipi huyo dokta? Wakimwahi wenzake atapona, ila wakichelewa basi anaweza akapoteza maisha. Hapa kuna mtandao mkubwa sana Ethani. Hebu na ingia kwanza kwenye gari tuelekee hospitalini. Sawa kamanda. Hii gari yangu siwezi kutembea nayo. Tazama ilivyopondeka pondeka. Nitaagiza askari wachukue na kulipeleka kituoni. Kama maelezo utayatoa, basi nitakuelekeza ni gari gani nzuri hapa jijini Dar es Salaam unaweza kuitumia kwa kulitengeneza gari lako. Nashukuru sana mzee wangu. Basi kweli bwana, tuliingia kwenye gari la mkuu huyo wa kituo cha polisi kanda maalum na kuondoka hili eneo. Tukafika hospitali nyingine niliyofanikiwa kusoma bango lake lilokuwa limeandikwa Aga Khan Hospital. Clara aliwaishwa kwenye chumba cha matibabu. Mimi na mkuu huyo wa polisi tulibaki nje ili kusubiria majibu ya madaktari. Baada ya dakika kama 20 hivi, daktari ambaye ni mwanamama mwenye asili ya Kihindi alitoka katika chumba kilichokuwa ameingizwa Clara. Akatusalimia huku akiwa na tabasamu pana mno usoni mwake. Hali ya mgonjwa inaendelea vizuri. Sindano aliyochomwa kidogo haitokuwa na madhara makubwa sana zaidi ya kulala tu kwa masaa kadhaa. Tunashukuru sana daktari. Ila kule tulipotoka niliambiwa kwamba ana malaria pamoja na UTI na vyote alishaanzishwa dozi. Hili nimelizingatia pia kamanda. Kwa hiyo mimi ni kuombe wewe usiwe na shaka, kila jambo litakwenda kama linavyohitajika kwenda. Nashukuru sana daktari. Je, anatarajia kuamka baada ya muda gani? Masaa 5 au 6 kutoka hivi sasa. Sawa basi, mimi hapa hospitalini nitaacha vijana wangu wawili hapa watamlinda huyu binti. Lakini nakuomba sana muweze Kuwapatia ushirikiano mkubwa sana wa vijana wanaoacha hapa kwa ajili ya kumwangalia huyu binti. Kwa maana kwamba huyu binti mpaka tumemleta hapa hospitalini alitekwa kwenye hospitali. Na pia binti huyo ni wa muhimu sana kuweza kuwakamata hao wahalifu ambao sisi tunawatafuta. Na ndio maana wanajitahidi kumtekateka. Kwa hiyo nadhani daktari hilo uweze kulizingatia. Usijali kamanda, mimi hakikishia mgonjwa wako atakuwa salama mpaka pale utakaporejea. Okay, sawa, ila sura hizi mbili, yani niko namaanisha mimi na huyu bwana mdogo hapa, ndio watu pekee ambao tunaruhusiwa kuweza kuingia ndani ya hiyo wodi. Asije akatokea mtu mwingine kutoka wasipoeleweka aseme amekuja kumwangalia mgonjwa, msimruhusu katika hilo. Mimi elewa kamanda, na nitahakikisha hilo linazingatiwa, na mimi nitajitahidi kwamba niwe daktari ambaye nitamhudumia hadi hili jambo litakapokwisha kabisa. Basi nashukuru sana. Ethan, hebu tuelekee kituoni. Sawa mkuu. Tukaondoka eneo hili la hospitali na kisha tukaanza safari kuelekea kituo kikuu cha polisi. Tulifika katika eneo hilo, nikakuta pale gari yangu ikiwa imeegeshwa kwenye maegesho ya magari yaliyokuwa yamekamatwa na maskari. Hapo tukapitiliza moja kwa moja mpaka ofisini kwa mkuu huyu. Sasa Ethan, kesi ya huyu msichana tumeanza kuifanyia uchunguzi. Pale mwanzo tuliitazama kwa macho ya kawaida na tukahisi ya kwamba labda ni ndogo tu, ila inaonekana ni kesi kubwa sana ambayo imehusisha baadhi ya mabosi wangu. Yaani hapa muda wote na saa yoyote basi naweza kupigiwa simu ya kuwaachia wale watuhumiwa. Bwana Kimaro alizungumza kwa sauti ya upole na iliyokuwa imekata tamaa kabisa. Nikasema imekuwaje tena? Yes, imekuwaje tena kiasi hiko, mbona sielewi? Ethan, yani iko hivi. Bado tupo kwenye upelelezi. Sawa. Ila ninachotaka tu kukuambia kwamba wewe sasa umekuwa kama kijana wangu. Kwa hiyo unachotakiwa wewe Ethan uwe makini. Kwa maana sasa umeshaanza kuonekana kwamba wewe ni kikwazo kwao hao matajiri wangu. Tena kwa jambo hili la leo ni lazima watakuwa wanakuinda sana. Kwa hiyo ni lazima nikupe taarifa wewe kama kijana wangu, maana mimi na wewe hatuna baya, hatujagombana, na nakuchukulia kama kijana wangu. Kwani nchi inaongozwa vipi mkuu? Mbona sielewi? Mwanangu, hii nchi wewe ione tu kwa nje kama unavyoiona, ila ukifukunua mambo ndani unaweza ukalipuka. Ila siwezi kukuambia mambo mengi sana, kwa maana mambo mengine ni ya kipolisi zaidi. Ila mimi nimekupa tahadhari, unatakiwa kuwa makini. Usijali mkuu, nipo makini. Sawa, mimi nitakupa kijana wangu mmoja atakupeleka kwenye gereji moja ya Wahindi, ni wataalamu sana wa kutengeneza hayo magari yenu ya kifahari. Naam, Bwana Kimaro alizungumza huku akinyanyua mkonga wa simu iliyokuwa mezani kwake na kuminya button kadhaa, na kisha aliweka mkonga huo sikioni. Hebu njoo ofisini kwangu mara moja. Bwana Kimaro mara baada ya kuzungumza maneno hayo akaurudisha mkonga huo wa simu sehemu alipokuwa ameutoa. Akaingia askari mmoja mrefu hivi, alafu alikuwa ni mweusi. Afande Nyasesa, huyu unayemwona hapa ni Ethan. Ethan, huyu ni Afande Nyasesa. Nashukuru kukufahamu. Afande Nyasesa alizungumza huku akinikabidhi mkono wake wa kulia. Tukapeana pale mikono ishara kusalimiana, huku akiwa ananitazama usoni mwangu. Sasa Kamanda Nyasesa, hebu mpeleke Ethan kwenye ile gereji ya Wahindi niliyopeleka ile V8. Sawa mkuu. Ethan, kumbuka nilichokueleza mwanangu. Nitafanya kazi.
Bado sijapata namba yako ya simu. Oh, hebu leta simu yako nikuandikie. Kweli bana, tukapeana pale namba zetu za simu na mkuu huyo wa polisi. Tukatoka nje na kuingia kwenye gari langu na taratibu tukaanza kuondoka katika hili eneo. Afande Nyasesa akanielekeza hadi ilipokuwa gereji hiyo. Tukapokelewa pale na mzee mmoja hivi wa Kihindi. Alipomwona Afande Nyasesa akasalimiana naye kwa furaha sana. Ah, ese, muna shida sana nyinyi watu. Mzee huyo Kihindi alizungumza huku akitazama gari langu jinsi lilivyokuwa limeshambuliwa kwa risasi. Ah bana, hiyo ndio maana ya kuwa askari bwana mzee. Ah, kweli kweli, yes, mimi sikiliza nyinyi. Ah, Ethan. Naam. Huyu bwana mzee anaitwa Barachuna. Nashukuru mzee. Mzee, nahitaji gari langu liweze kurudi kwenye upya na ukisasa. Kiasi gani itachukua kuweza kukamilika matengenezo yake? Ah, itagharimu kama milioni 12 hivi na itagharimu siku 3. Sawa, naweza nikalipia sasa hivi? Ya, ndio, tuna tatizo katika hilo. Lipia tu. Mzee Barachuna akaniingiza ofisini kwake, nikamhamishia pale pesa kutoka kwenye bank account yangu na ikaingia kwenye account yake ya bank. Oh, itwa Ethan nani wewe? Mzee Barachuna aliniuliza huku akiniandikia risiti ya malipo niliyokuwa nimefanya. Nikamwambia Klopp. Nilijibu huku nikitazama tazama baadhi ya magari mapya yaliyopo katika hili jengo. Kwa hiyo hizi gari zote mpya zinauzwa? Ndio, ziko nazouzwa na ziko nazokodisha. Nahitaji kuuzwa kabisa, ila iwe mpya. Gari gani taka wewe? Range Rover Vogue au Sport? Ah, pata kijana, pata kabisa hiyo gari, pata kabisa. Mzee huyo alizungumza huku akitabasamu. Tulitoka pa ofisini kwake na kuzunguka eneo la nyuma la jengo hili. Nikakuta pale magari mengine ya kifahari yakiwa yamewekwa katika eneo moja zuri mno. Nikatazama magari yote, nikapenda Range Rover moja yenye rangi nyeusi. Kwani ile pale ni milioni ngapi? Ile dola 250,000 tu. Ila sasa tokana na wewe umekuwa mteja wetu, basi mimi nitakufanya punguzo kidogo mpaka dola 220,000. Nahitaji nilikague gari kwanza. Mzee Barachuna akakubali niweze kuingia ndani ya gari hili. Kusema ule kweli, nilikuwa nimelipenda ile gari. Pia weza jaribu, jaribu tu, kuna shida? Hapana, nitajaribu barabarani. Malipo nitafanya kwa njia ile ile. Kuna tatizo, wewe fanye tu ulipo, mimi kuna tatizo kabisa. Kweli nilifanya malipo kwa njia ya kuhamisha pale kiasi hiko cha pesa kuingia katika akaunti ya Bwana Barachuna. Bwana Barachuna alipopewa ripoti na benki kwamba kiasi hiko kimeingia, alinikabidhi pale funguo pamoja na kadi ya gari. Tukaandikishana pale kila kitu kinachotakiwa kufanyika katika maamuzi ya magari. Simu yangu ilianza kuita. Nilitoa mfukoni na kukuta ni namba ngeni kidogo ilikuwa ikinipigia. Nikajifikiria kwa muda kidogo na kisha nikaipokea. Hello mkurugenzi. Nilisikia sauti ya kike ambayo moja kwa moja iliweza kunikumbusha wasichana ambao nilikuwa nimewapatia kadi zangu za biashara na nilikuwa nimeweka ahadi nao kuweza kukutana nao leo. Nikamwambia ndio, habari yako? Salama, na mimi umenikumbuka? Ya, si wale tuliokutana jana kwenye korido. Ndio mkurugenzi. Mpo wapi? Tupo Mwenge, ndo tumetoka saloni, tumeshajiandaa. Eti Barachuna, Mwenge iko wapi? Nilimuuliza mzee huyo wa Kihindi huku nikiwa nimeizima simu yangu hii wasiweze kunisikia hawa warembo. Oh, ulizia unajua ukitoka hapa wewe nyosha barabara hii moja kwa moja mpaka utakapokutana na taa za barabarani, basi hapo ndio Mwenge. Nashukuru sana mzee wangu. Hapo nikaingia ndani ya gari langu mara baada ya kumaliza kufungiwa pale plate number, nikaagana pale na Bwana Barachuna, nikaianza safari kuelekea Mwenge, huku nikiwa niko na gari langu hili jipya kabisa ambalo tayari limesajiliwa kwa kila kitu. Nikafika Mwenge, nikasimama kwenye moja ya sheli na kisha nikawapigia wasichana hawa na kueleza sehemu nilipokuwa nimesimamisha gari langu. Baada ya dakika 3 hivi niliwaona wakifika katika hili eneo, nikafungua pale loki za milango ya gari langu na waliweza kufungua milango na kuingia ndani ya gari. Nikawaambia mmependeza sana.
Niliwasifia warembo hawa huku nikiwatazama jinsi walivyokuwa wamependeza. Wakasema asante mkurugenzi. Nikasema hivi tunakokwenda huko kuna benki? Ya, zipo. Okay, sawa. Sasa mmoja singekuja kukaa hapa mbele ili anielekeze njia. Si mnajua kwamba mimi Dar es Salaam hapa mimi ni mgeni. Okay, sawa Queen, nenda basi kakae mbele. Msichana aliyeelezwa na wenzake alishuka kwenye gari na kuzunguka upande wa pili wa gari hili. Akafungua mlango wa siti ya mbele na kisha taratibu tukaanza kuondoka katika ile eneo. Tukafika katika moja ya jengo lenye baadhi ya benki na huduma kadhaa za kipesa. Nilishuka kwenye gari nikiwa niko na kadi yangu ya benki inayoniruhusu mimi kuweza kutoa pesa kwenye benki zaidi ya 100 duniani. Nilitoa kiasi cha dola 20,000, dola 5,000 nikabadilisha katika pesa za Kitanzania na kisha nikarudi kwenye gari. Ujumbe mfupi wa message ukaingia kwenye simu yangu. I say, nilijikuta nikiziweka hizi bahasha mbili zenye pesa pembeni yangu. Nilitoa simu mfukoni, nikafungua ujumbe huu ambao ulikuwa umetumwa na namba ngeni. Ujumbe ulisomeka: ulipopagusa sio salama kabisa Ethan. Nitahakikisha ninakuua kabla siku ya leo kuweza kuisha. Pumbavu sana wewe. Hey, message hili nishtua sana mpaka mwili mzima ulianza kunitetemeka. Jasho taratibu likaanza kunimwagika usoni mwangu hadi Queen na wenzake wakagundua kwamba kuna tatizo ambalo limenipata. Mkurugenzi, kuna tatizo gani? Queen aliniuliza huku akinitazama jinsi mikono ilivyokuwa inanitetemeka. Hata kushika simu yangu nilikuwa nashindwa. Unaweza kuendesha gari? Ndio, njoo uendeshe. Nilizungumza huku nikiwa nimeishiwa power, hata ujasiri wa kuendesha gari hili nilikuwa sina. Nikahamia siti ya pembeni huku Queen akiingia kwenye siti ya udereva. Tunaelekea wapi mkurugenzi? Kule kule. Taratibu tulianza kuondoka eneo hili, huku kichwani mwangu sasa nilikuwa nina mawazo mengi sana juu ya huu ujumbe nilikuwa nimetumiwa. Nilitafuta namba ya Afande Kimaro, nikampigia simu. Simu yake iliita kidogo tu na kisha ikapokelewa. Ethan, nakupigia nipo kwenye kikao. Simu ikakatwa na kunifanya nishushe pumzi nyingi mno. Ukimya ulitawala ndani hili gari huku nikifikiria nimueleze Dani juu ya huu ujumbe niliopokea, ila nikaona itakuwa sio sahihi. Acha nipambane mwenyewe kama kidume mpaka dakika ya mwisho. Na isitoshe nina Ethan yule rafiki yangu jini anayenisaidia katika hali zote ngumu nazopitia. Mkurugenzi, tumeshafika Bagamoyo. Sasa unahitaji twende kwenye hoteli gani? Hoteli yenye hadhi kubwa ambayo haina watu wengi wanaoingia hapo na kutoka. Nataka hoteli ambayo wanaoingia hapo ni watu wenye pesa zao, matajiri. Queen akatazamana na wenzake. Queen, unanitazama nini? Mimi sijui hoteli nzuri za huko bana we. Ila we si viwanja vyako bwana we Queen, mimi sijui. Labda tuende pale Oceanic Bay Hotel. Hiyo hoteli haina watu wengi. Hapana, watu ni wachache tu mkurugenzi. Twendeni basi huko huko. Tukafika katika hoteli hii kubwa. Queen alisimamisha gari katika maegesho maalum. Nikatazama eneo hili na kweli lilikuwa limetulia na watu wengi hapa kidogo ni wazungu wazungu ambao kwa namna moja ama nyingine nina imani ya kwamba wananitambua. Nenda kachukua chumba kimoja chenye hadhi kubwa. Kimoja? Queen aliuliza huku akiwa amejaa na mshangao. Nikamwambia ndio. Sawa mkurugenzi. Hebu acheni kuniita mkurugenzi, niiteni Ethan. Nikiwa nje ya ofisi mniite Ethan. Sawa, sawa. Nilikamkabidhi pale Queen kiasi cha kutosha cha pesa na kisha alishuka kwenye gari na kuelekea eneo la mapokezini. Nilibaki na rafiki yake ambaye sio mwongeaji sana. Hivyo unaitwa nani? Latifa. Mwenzako ni Queen na wewe ni Latifa. Mna muda gani katika kampuni yangu pale? Huu ni mwaka wa pili mkuu. Kati ya uongozi uliopita na uongozi huu, upi ni uongozi mzuri? Kwa kweli uongozi wako. Kwa maana unajua kuwajali wafanyakazi wako. Yule mkurugenzi aliyotoka alikuwa anajali wale viongozi wa ngazi za juu, hususan mameneja wale. Ila sisi wa chini huku Tulikuwa tunafanya kazi basi tu kwa maana kwamba hatuna pa kwenda, na hapa mjini ukiacha kazi ni kazi pia kupata kazi. Poleni sana. Tumeshapoa. Kwa sasa kidogo tunaweza hata kuingia saluni hata mara mbili kwa wiki. Ila zamani kwa wiki unaingia mara moja. Tena sisi tunaohudumia wateja tunatakiwa kuwa wasafi muda wote. Ila wala hata walikuwa hawatujali. Hakuna marupurupu. Yaani tulipitia msoto mkubwa sana mkurugenzi. Hapo tukamwona Queen akija eneo la gari. Ikabidi mazungumzo haya yaishie hapa. Queen akafungua mlango wa gari na kuingia ndani ya gari. Jamani, nimepata VIP room moja, lakini ni $150. Umechukua? Ndio mkuu. Ni ghorofa lipi? Lile pale. Queen akatuonesha moja ya ghorofa, kwa maana kwamba katika eneo hili kuna ghorofa kadhaa. Basi tangulia, mimi nakuja. Sawa. Queen na Latifa akashuka kwenye gari hili. Kabla hujafika mbali, na simu yangu ilianza kuita. Nikakuta ni namba ya Bianca. Nilitazama simu yake kwa muda na kisha nikaipokea, nikaiweka sikioni. Mume wangu, za muda. Safi tu, vipi? Poa. Uko wapi? Niko sehemu napata lunch. Kuna mtu ameniambia kwamba amekuona polisi leo. Ni kweli? Kwa maana nilimbishia eti. Hapana, sio mimi. Amesema pia ameona gari lako polisi. Nani huyo? Rafiki yangu mmoja hivi. Hapana, atakuwa amenifananisha. Mi polisi na kwenda kufanya nini sasa? Ndo hapo sasa. Okay, sawa. Mi ndo tunajiandaa hivyo kuingia kwenye mkutano na mama. No, okay, sawa. Nakupenda mume wangu na kombo yo makini. Nashukuru, nakupenda pia. Nilizungumza hivyo basi ili tu kumridhisha. Bianca kakata simu. Kabla sijarudisha mfukoni, nikaupitia ujumbe huu niliokuwa nimetishiwa maisha yangu. Nikafungua kisanduku kidogo cha kuhifadhia vitu ndani ya hili gari. Nikatoa kiasi cha pesa, nikashuka na kiasi cha kutosha tu cha pesa za Kitanzania ambazo zipo kwenye mfuko huu wa kaki. Nikafunga mlango wa gari langu kwa funguo, nikaelekea ulipokuwa Queen pamoja na Latifa. Nikafika katika chumba alichokuwa ameniambia. Niligonga kidogo na mlango ukafunguliwa na Queen. Nikapitiliza moja kwa moja mpaka kitandani. Nilijitupa na wote walibaki wakinitazama. Agizeni vyakula na vinywaji. Unatumia chakula gani mkuu? Chochote mtakachokula nyinyi. Alafu Latifa, usipende kuniita mkuu tunapokuwa eneo kama hili. Niiteni Ethan tu ndo nitajisikia vizuri zaidi. Samahani Ethan, najisahau. Je, kinywaji unatumia kinywaji gani? Kichwa changu leo hakiko vizuri. Hivyo nahitaji tu ninywe hadi nitakapoweza kujisikia kuwa sawa. Hapo Queen na Latifa wakatazamana. Mimi nitakwenda, Latifa alizungumza. Nikamwonyesha pale bahasha yenye pesa na kumwagiza achukue kiasi chochote anachokihitaji cha kwenda kununulia vyakula na vinywaji. Ethan, unaonekana na mawazo sana bosi wangu. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kinaendelea kwako? Queen aliniuliza swali hili mara baada ya Latifa kuweza kutoka chumbani humo. Nilikaa kimya kwa muda huku nikiwa na mtazamo usoni mwake. Niambie tu, unaweza kuniamini? Kuna mtu anahitaji kuniua leo. Hapo niliposema hivyo, Queen akashtuka huku akiushika mdomo wake kwa kushangaa sana. Nilimwona naye akianza pale kujawa na hofu fulani hivi, uoga fulani hivi. Kwa nini akuue? Kwenye masuala ya kibiashara kuna mambo mengi sana. Ila potezea, naamini ya kwamba hataweza kufanya jambo hilo, na ndio maana nimeamua kuja kukaa huko Bagamoyo kwa muda kidogo hadi ili joto joto litakapoweza kupoa. Jamani, wasije wakatuulia mkurugenzi wetu na maisha yakabadilika kwetu jamani.
Usijali. Hakuna kitu kama hiko. Hivi nikuulize swali. Niulize tu. Wewe na Latifa mna urafiki wa muda gani? Toka tuko chuo IFM hadi mwaka huu tunatimiza mwaka wa 5 kama sikosei. Na mnaambiana sana mambo yenu ya siri, si ndio? Ndio. Siri yake siri yangu. Hatufichani jambo lolote. Ndio, okay, sawa. Hapo Latifa karudi na kukaa kwenye moja ya sofa. Ninaweza kuwaamini nyinyi watu wawili? Latifa na Queen wakatazamana kwa sekunde kadhaa na kisha Latifa akawahi kujibu kabla hata ya Queen. Ndio Ethan. Kwa maana kwamba mimi na Queen tunaaminiana kwa kipindi kirefu sana. Hatujawahi kukorofishana wala kutoleana siri kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unaweza tu ukatuamini. Ndio, okay, sawa, nimeelewa. Sasa nahitaji muwe wapelelezi wangu wakubwa sana na muweze kufanya kazi moja ya hatari sana ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza kuhatarisha maisha yenu. Na ndio maana nimewaitia mazungumzo haya tuje kuzungumza nje ya Dar es Salaam. Hapo Queen na Latifa wakawa wanyonge kiasi, huku kila mmoja akionekana kutafakari juu ya jambo ambalo mimi ninalizungumzia. Najua nyinyi bado ni mabinti wadogo kama mimi. Bado mnatafuta maisha kwa udi na uvumba. Ila kwa maisha ya Tanzania nina imani ya kwamba hakuna ambaye anaweza kutusua na kuwa tajiri kwa mshahara wa kupangiwa na bosi wako, si ndio? Yeah, ni kweli Ethan. Sasa kazi ambayo mtaifanya sio muda mrefu, sio kabisa ya muda mrefu. Ila nitawapatia pesa nyingi sana pale ambapo wote kwa pamoja tutaweza kufanikisha kuhakikisha ya kwamba lile ambalo nimelikusudia limekamilika. Hivyo basi nahitaji kujua mpo tayari au hamko tayari katika kuifanya hii kazi. Na sijawatajia kazi gani, kwa maana ya kwamba ninahitaji kuona kwanza mwitikio wenu. Kwa maana ya kwamba usije ukasema kwamba nitafanya kazi kutokana na kiasi cha pesa ambacho labda nitakitaja au kwa sababu tu unamfanyia Ethan. Tahadhari, kazi hii inahitaji usiri. Kazi hii inahatarisha maisha yenu. Kazi hii inahitaji umakini. Sasa kazi ni kwenu. Queen alishusha pumzi nyingi sana huku alimtazama Latifa usoni mwake. Latifa ambaye naye anaonekana kujawa na wasiwasi mwingi mno. Ukimya ukatawala ndani ya hiki chumba huku wote wawili wakiwa wanatafakari sana kwa hiki nilichokuwa nimewaeleza. Mimi nipo tayari japo sifahamu ni kazi gani, ila niko tayari Ethan. Latifa alizungumza kwa ujasiri ambao kwa namna moja ama nyingine ulinifurahisha. Na mimi nipo tayari. Nitapambana bega kwa bega hadi kuhakikisha kwamba lile jambo unalotueleza linakwenda kukamilika Ethan. Maneno ya Queen nayo yalinipa furaha na hamasa ya kuamini, japo si kwa 100%. Okay. Nafurahi kusikia hivyo. Ila jambo kubwa na la umakini sana ni kutunza siri. Kama mtashindwa kutunza siri, hakika mpango mzima unakwenda kuvunjika, na ukivunjika mimi na nyinyi kila mmoja atakwenda kuuawa kwa wakati wake. Tuamini Ethan. Hata mama zetu hatutokwenda kueleza hili jambo. Nashukuru sana. Mimi nipo Tanzania kwa ajili ya kuweza kulipiza kisasi kwa adui aliyeniulia wazazi wangu kipindi cha miaka ya nyuma sana iliyopita. Nimenunua ile kampuni ili mradi niwe karibu tu na adui yangu. Kwa hiyo hadi kwa sasa hivi ninamshukuru Mungu ni kwamba nimemsogelea adui yangu kwa asilimia takribani 60. Asilimia 40 zilizosalia ninahitaji kumwangamiza kutokea nje kabisa, na ninahitaji anguko lake liwe anguko la taifa, kwa maana ya kwamba halitomgusa mtu mmoja, litawagusa watu wengi sana. Hapo msikilizaji, nilizungumza kwa mafumbo kidogo ili kuendelea kuwajua Queen na Latifa kama akili zao ziko vizuri Au ndo akili ambazo 50 komesha kichwani, hamna kitu. Unaweza kuwa unaongea dili na watu kumbe kwenye 10 zimeshaondoka 4. Anguko la taifa? Unamaanisha nini? Kwamba mtu huyo ni kiongozi au? Queen aliniuliza huku akinikazia macho, nikasema sio kiongozi, ila anatarajia kuwa kiongozi. Na hisi hilo swala litakuwa linahusiana na wanaogombania urais, si ndio? Eti boss? Latifa aliniuliza. Nilimtazama kwa sekunde kadhaa na kisha nikatingisha kichwa nikimaanisha kwamba alichokizungumza yeye ni sahihi kwa 100%. Du. Hilo jambo kweli ni gumu. Na ndio maana ninazidi kuwasisitiza kwamba linahitaji kila mmoja wenu kuwa makini na msiri. Ukiropoka hata kwa boyfriend wako basi ujijue kabisa kwamba unakwenda kufa. Bwana we, sote hapa si hatuna wanaume. Kwa hili mnachozungumza. Ndio Ethan. Tuamini. Okay, sawa. Kwa leo mazungumzo yaishie hapa, ili kila mmoja aweze kujiandaa kisaikolojia kuweza kumpokea huyo mtu ambaye tunakwenda kumshughulikia. Ninawahakikishia endapo tutafanikiwa, basi kila mmoja wenu ninakwenda kumpa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 5. Na nina uhakika kwamba mtakuwa matajiri wakubwa na nyinyi mtafungua kampuni zenu ndogo ndogo kwa ajili ya kuweza kujiendeleza kiuchumi zaidi. Hapo Queen Latifa wakawa kama vile watu waliokuwa wamechanganyikiwa, walianza kurukaruka huku wakikumbatiana kwa furaha mno, jambo ambalo lilinifanya nicheke kwanza kidogo. Bosi, tunakuhakikishia kwamba yaani tutafanya lolote utakalo tuamrisha. Haki ya Mungu ni lazima tumwangamize yule ambaye unahitaji kumlipizia kisasi, bosi. Queen alizungumza kwa furaha sana. Mimi niko tayari hata kufa ili mradi huu mpango uweze kukamilika. Na furaha kuweza kuyasikia hayo kutoka kwenu nyote wawili. Lakini mbona hawa watu wanachelewa kutuletea chakula pamoja na vinywaji? Nilivyoenda kule kidogo kulikuwa kuna foleni, ila watatuletea chakula humu ndani. Okay, sawa. Hivi kila mtu anaishi kwake ama? Hapana, tumepanga nyumba moja. Kila mmoja lakini ana chumba chake, ila tuna sebule moja. Basi mpango ukiisha mtaniambia ni wapi mnahitaji kuweza kuishi. Kama ni kuwajengea, niwajengee ili kila mmoja apate kuishi kwenye nyumba yake, na kama ni kununua basi kila mmoja niwanunulie nyumba yake. Hiyo haihusiani na mshahara wenu wa pesa ambao nimewaambia. Nitakwenda kuwalipa pesa zenu, lakini pia na makazi yenu nitahakikisha mnayapata. Ni lazima tuweze kuandikishana mikataba ya siri ambayo ni sisi watatu tu ndio tutakuwa tunafahamu juu ya mikataba hiyo. Nadhani mmenielewa nilichokizungumza. Hapo furaha ilizidi kutawala kwa Queen na Latifa. Mhudumu kweli alituletea vinywaji na chakula. Simu yangu ikaanza kuita. Nikatazama na kukuta ni namba ya Afande Kimaro. Nikaipokea na kisha nikaiweka sikioni mwangu. Ndio Ethan. Kuna meseji pamoja na namba ninakutumia. Naomba uweze kuniwekea ulinzi mkuu. Sawa sawa, hebu nitumie basi. Na kitu kingine, naomba umtazame Clara hapo hospitalini. Nitaonana naye kesho. Sawa sawa, hakuna shida. Nikakata simu hii na kumtumia message ya vitisho niliyokuwa nimetumiwa na mtu nisiyemfahamu. Nikaituma na namba yake ya simu na kisha tukaendelea pale kupata chakula hiki cha mchana, huku tukiwa tunaendelea pale kufakamia wine zilizokuwa zimeletwa hapa. Ethan, kuna zawadi na kazi ambayo sisi tunahitaji utusaidie kuifanya. Queen alizungumza kwa sauti nyororo huku macho yakiwa yamemlegea kwa pombe nyingi alizokuwa amekunywa. Walisimama na kunishika mikono yangu. Nilitembea nao hatua chache mpaka kitandani, kisha wakanisukumia kitandani. Wakatazamana na kisha wakacheka kidogo. Taratibu wakaanza pale kunipiga mabusu, huku wakianza na wenyewe kutoana nguo, jambo ambalo Unajua lilinishangaza sana. Sio tu kunishangaza, pia lilinitamanisha sana kihisia, nikanifanya na mimi nijikute napatwa na msisimko mkali mno, msisimko wa kimahaba, hadi nami nikajikuta nikianza pale kuvua nguo zangu moja baada nyingine kwa ajili ya kuweza kuwashughulikia wote wawili. Msikilizaji, Queen na Latifa walipanda kitandani huku wakiwa wamebakiwa na nguo zao za ndani tu. Kila mmoja akaanza kupapasa mwili wangu, jambo ambalo linifanya nizidi kuchanganyikiwa. Mlio wa simu yangu iliyomo kwenye suruali ambayo tayari nimeivua ulitushtua sote watatu mundani. Latifa akaisogelea suruali yangu na kuitoa simu. Nikaitazama kwa sekunde kadhaa. Hii simu ilikuwa ni namba ya Bianca. Kisha nikaiminya kitufe cha kuzima simu hii, nikaiweka pembeni huko. Sitaki usumbufu, nilizungumza kwa sauti ya kilevi, nikaitupia simu pembeni, na wasichana hawa wakaendelea na kazi waliokuwa wanahitaji niwapatie. Nikaanza pale kuenjoy raha za dunia moja baada mwingine. Mazoezi ya uchezaji mpira kwa asilimia kadhaa, kusema ukweli, yalikuwa yamenisaidia kiasi cha kunifanya niweze kuwahimili wasichana hao wote wawili, huku kila mmoja nilikuwa nampa haki sawa na mwenzake. Ethan, yake ya Mungu uko vizuri wewe, Queen alizungumza huku akiwa ananicheza cheza kifua changu, na hii ni mara baada ya kumaliza mzunguko wa kwanza. Kweli eh? Kweli vile. Yaani umenikuna mpaka sehemu ambayo sikuwahi kukunwa maishani mwangu. Yaani sijui hata nikwambiaje, nahisi kufa kufa tu jamani. Sio kwa kunizi ulizozichochea leo. Mimi mbona naona kawaida tu. Sipati picha jinsi unavyomshughulikia Bianca. Hi? Nilishtuka kidogo Queen kulitaja jina la Bianca. Nikamenya, kwa hiyo nyinyi mnafahamu kwamba mimi na Bianca tuna mahusiano? Ndiyo. Na ofisi nzima inafahamu ya kwamba mna mahusiano, kwa maana kwamba anatuchimba biti za chini chini, kwamba hakuna mwanamke yote anayetakiwa kuruhusiwa kukusogelea wewe, na kama kuna mtu mwenye shida na wewe basi ipite kwake, kisha yeye ndo anaileta kwako. Nilizidi kushangaa kwa vituko anavyovifanya Bianca pasipo kujua, wakati mimi ninamtumia kama silaha tu ya maangamizi kwa baba yake. Anachokifanya sio kitu sahihi, kwa maana kwamba mimi sifahamu kitu chochote kile kabisa. Oho. Sisi wa chini mkurugenzi ndo tunaojua hilo. Hususan sisi wasichana warembo warembo ndo tunakoma kwa kupigwa mikwara. Unajua inafikiaga tu hadi ameahidi kabisa, akigundua kwamba kuna msichana na mahusiano na wewe, kazi ana. Sasa huko kafika mbali, kwa sababu kampuni ni yangu na asinipangie masharti kwa wafanyakazi wangu. Queen, unajua tatizo la Bianca hajiamini. Japo ni mzuri, ila naona atazidiwa kete na sisi watoto wa Kiswahili. Na ndio maana kila asubuhi anaitisha vikao vya wasichana wote ofisini na kuwapa onyo. Mimi nitamkanya kwenye hilo jambo. Hapana Ethan. Kusema ukweli sisi tunapenda kazi yetu. Najua uko kitandani. Atakudadisi kujua ni akina nani waliokuambia, na utajikuta tu unaturopoka, unatutaja. Akitutambua tumekwisha. Kwa nyinyi mimi hamniamini. Tunakuamini. Sasa kama mnaniamini, wasiwasi wa nini? Mimi na uwezo pia wa kumfukuzisha yeye kazi. Huko umeenda mbali Ethan. Usije ukafungiwa na baba yake. Kumbuka kwamba anakwenda kuwa rais wa hii nchi na ana washabiki wengi sana. Kumbuka na chama chake ndo chama tawala hapa Tanzania. Nilikaa kimya huku nikitafakari maneno ya Queen. Kwa hiyo baba yake kuwa rais anaweza kanifungia mimi, si ndio? Yeah. Wanaweza kukufanyia figisu figisu mpaka kwa kuta unaitaifisha ile kampuni. Wanaweza pia kukufufulia madeni ya nyuma ya kodi mpaka wewe mwenyewe ukajikuta unachanganyikiwa. Je, asipoingia madarakani itakuwaje?
Wewe ni ngumu ese. Unajua upinzani bado hawana uwezo wa kuweza kuking'oa chama pinzani madarakani. Kwa nini? Jambo la kwanza hawana pesa za kutosha kama chama kilichokuwa madarakani. Lakini pili, chama pinzani vina wafuasi wengi mjini tu. Hilo kwa vijijini ni hata vijafika. Sasa Tanzania ina mikoa mingapi? Ina vijiji vingapi? Na kila kijiji kina wananchi wangapi wanaoweza kupiga kura? Sasa utakuta mwisho chama kilichopo madarakani kinajichukulia tu ushindi mkubwa. Upinzani wanabaki tu na mbwela mbwela tu, wakidai wanaibiwa kura, lakini hivi bado wanaibiana kura kweli? Kuibiana kura. Labda tu za ubunge na udiwani, ila kura za rais ni mara chache sana. Kwa maana hapo watu wanapakodolea sana macho. Yaani ni ni mpo chama gani? Kama zangu mimi sina chama kwa kweli. Rais atakayepatikana ndio huyo huyo. Kwani na wewe vipi, huna chama? Bwana mimi siasa za Afrika wala hata sizielewagi. Unakwenda kupigwa na jua, unampa mwenzako kura, ila mwisho wa siku anakuja kukufanyia upuuzi tu. Yaani hapo ndipo napojikutaga nachoka kabisa. Sijui ni muamini nani. Kuna msichana, kuna msanii wa Kenya aliimbaga ni muamini nani nani zola nigeuka kigeugeu vigeu. Maswali yangu ya udadisi yalizidi kunipa njia na mwanya wa kujua ni kitu gani ambacho ninaweza kukifanya. Kutokana na Baba Camila ameshapata kiti cha urais Ujerumani, nina imani ya kwamba kwangu itakuwa ni njia rahisi kuweza kuhakikisha kwamba ananipa msaada mkubwa mno wa kuweza kukitoa chama tawala madarakani ambacho kwa sasa kimemsimamisha Paul Mkumbo. Mnafahamiana na kiongozi yote wa upinzani? Mimi hata simfahamu yote. Queen alizungumza kwa kitingisha kichwa chake. Mimi namjua mmoja wao, ila sidhani kama ana nguvu kubwa ndani ya upinzani. Ni nani huyo unayemfahamu Latifa? Mbunge wa Afrika na eti wa Afrika tena, mbunge wa Arusha mjini. Amemoa dada yangu, mtoto wa mama mkubwa. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana naye sasa hivi ikiwezekana. Namwambia nini? Utanipa mimi niweze kuzungumza naye. Ngoja kwa nitazame. Latifa alishuka kitandani, alichukua pochi yake kwenye moja ya sofa na kutoa simu yake. Alianza pale kuminyaminya na kuiweka sikioni mwake. Inaita, Latifa alisema huku akiwa anarudi kitandani. Shem, shikamoo. Samahani mwaya, nitakuwa nimekusumbua shemeji. Aha. Sasa shemeji, kuna bosi wangu mmoja hivi anahitaji kuzungumza na wewe. Sijui upo tayari kuzungumza naye? Hapo Latifa kanikabidhi simu yake, nikaiweka simu hiyo sikioni. Habari yako ndugu? Salama tu. Naona mazungumzo kwenye simu sio mazuri sana. Sijui tunaweza tukaonana. Hujajitambulisha jina lako ndugu yangu, wewe nani? Mimi ni mmiliki wa kampuni anayofanya kazi shemeji yako. Oh, Mheshimiwa Ethan. Ndio ni mimi. Samahani sana, tunaweza tukaonana? Ndio, niambie tu mlipo, mimi naweza nikafika. Upo da? Hapana, niko Bagamoyo. Niko na mapumziko mafupi. Oh, asante Mungu. Na mimi pia niko Bagamoyo. Sasa huyu binti atakuelekeza basi sehemu nilipo. Hapo nikamrudishia Latifa simu yake na akamwelekeza shemeji yake katika hoteli tulipokuwa na kisha akakata simu. Hapo nilishuka kitandani na nikawaomba tukaoge pamoja, kwa maana ya kwamba tunatakiwa kuwa safi tunapokutana na mbunge huyo. Tulipomaliza kuoga kila mmoja pale akavaa vizuri na kisha tukatoka ndani humo moja kwa moja tukaelekea eneo la kupatia vinywaji, huku tukiwa tumekaa tu katika kigiza kidogo ili mradi watu wasiweze kutuona. Baada ya kama robo saa, yani dakika 15, mbunge huyo alifika katika eneo tulipokuwa huku akiwa ameongozana na mke wake. Tukasalimiana pale na Latifa naye akatutambulisha pale. Basi mi nikawaomba ya kwamba mnaweza mkatupisha tukazungumza kidogo. Maana nilimwomba Latifa na wenzake. Kweli walitii nilichokuwa nimewaambia, wakasogea pembeni ya meza nyingine. Sasa mzee wangu, niliomba kuweza kukutana moja kwa moja na wanachama wa upinzani ili tuweze kujadiliana mambo mawili matatu kwenye mbio za uchaguzi ambazo mnazielekea. Sawa sawa.
Najua upinzani mna kiu sana ya kuweza kukitoa chama tawala madarakani, si ndio?
Ndio, ni kweli, ndio.
Najua kinachowaangusha sasa ni pesa za kampeni, si ndio?
Hujakosea kabisa mheshimiwa, uko sahihi.
Sasa hadi sasa hivi ndani ya chama chako mna bajeti kiasi gani?
Bajeti kuu ya kampuni ni bilioni 350, huku chama tawala tunasikia wameandaa bajeti ya trilioni 1 kwa ajili ya kampeni zao.
Trilioni 1 na bilioni 300, mbona mbali sana? Wenzenu wamewaacha kwa kiasi cha bilioni 700. Mnazipata wapi hizo pesa?
Sasa wao wanategemea pesa kuhonga ili wapate kura, ila sisi tunawaua majukwani kwa maneno na sera zenye nguvu ambazo zitawashawishi wananchi kuhakikisha wanafanya maamuzi sahihi.
Ya, hilo ndilo la umuhimu. Hilo ndilo ambalo ninatarajia kwa sera za majukwani. Mtoe chama kilichopo madarakani, mkitoe kabisa.
Ni kweli kabisa mkurugenzi.
Sasa mnabidi muweze kuamka sasa. Siasa haihitaji maneno mengi, siasa inahitaji pesa. Bila pesa ni kupiga porojo tu, kwa maana ya kwamba wananchi hao hao mnaowapa sera mnazodai kwamba ni nzuri watamia upande wa pili kusikiliza sera, huku wakikinga mikono kupata riziki ya chochote kitu, na mwisho wa siku mtajikuta mkiwa mnaangushwa kila chaguzi na mtaishia tu kulalamika we, na hakuna chochote kitachotokea kwenu. Hapo Bwana Samueli, kama nilivyokuwa nimetambulishwa na Latifa, alikuwa amekaa kimya kwa sekunde kadhaa, huku akionekana kutafakari kile nilichokuwa nimemweleza. Mimi nimeshirikiana na mwanasiasa kule nchini Ujerumani. Nimepata kugundua mengi sana. Kule wenzenu Ujerumani, upinzani hawatumii kelele majukwani. Ni pesa ndio inaofanya kazi. Watu wanataka chama chenye pesa kiwaongoze wao, sio chama maskini kama cha kwenu kiwaongoze. Kwa mfano tu mdogo, mnapewa nchi mkiwa mna pesa, mtatumia kiasi gani kuweza kukijenga chama kwa pesa ya nchi?
Kweli hilo nalo neno.
Ya, iko hivyo. Mtakuta mnaacha kuwashughulikia wananchi shida zao, mnahamia katika kujenga chama ili tu miaka ijayo msitoke, na mtakuwa ni wezi wa kuiba pesa za wananchi walala hoi.
Ni kweli, nimekuelewa mkuu. Sasa unahitaji sisi tufanye nini?
Andaeni mkutano mdogo sana wa siri sana na viongozi wako wa ngazi za juu, na kisha nijulisheni nije tukutane. Lakini kumbukeni kwamba mimi ni mkwe mtarajiwa wa mgombea urais wa chama tawala. Hivyo mwe makini sana katika kila simu ambayo mnanipigia, na ikiwezekana msitumie namba zenu. Sitaki siku waje kuhaki mazungumzo yangu na ikawa shida kwangu na kwenu pia. Nadhani mmenielewa kwenye hilo.
Tumekuelewa mkuu, na nitahakikisha kwamba nafanya hivyo haraka iwezekanavyo Ethan.
Sawa, mimi nashukuru kwa muda wako. Tunaweza kuendelea kujumuika kwa pamoja kupata chakula cha usiku.
Nashukuru sana, ila tunaelekea kwa mama mkwe. Tuliweka ahadi ya kula nao chakula cha usiku.
Oh, vizuri sana. Basi hakuna tabu. Kweli hapo nikaagana na Bwana Samueli pamoja na mke wake, na wao wakaondoka katika eneo hili. Kisha mimi nikatangulia chumbani kwetu. Baada ya muda kidogo Queen na Latifa nao wakaingia chumbani humo. Usiku huu hakika ulikuwa ni usiku wa raha kwetu sote watatu. Baada ya kumaliza kupata chakula cha usiku, tuliendelea pale kupeana burudani kitandani mpaka majira ya alfajiri, ndipo tukajipumzisha huku sote tukiwa tumechoka vibaya mno. Naam, msikilizaji, majira ya saa 7 mchana tukaanza safari kurudi jijini Dar es Salaam, huku kila mmoja akiwa amejawa na furaha mno moyoni mwake, kwani kile tulichokuwa tumekifanya kusema ule kweli kilikuwa kimetuburudisha, na kama ni weekend yetu basi ilikuwa imekwenda poa kabisa. Jamani, narudia kuwaambieni kwamba haya mahusiano yetu yawe ya siri jamani, sawa? Upo salama Ethan, hatutaweza kufungua kwanza kinywa chetu kwa mtu yeyote. Sawa? Leo usiku nitaandaa mpango mzima wa nyinyi kuweza kufanya harakati, au naweza nikasema mpango wa kuweza kufanya kazi ambayo nimewajulisha. Kesho asubuhi ofisini kwangu nikipata muda nitawaita niweze kuwaeleza kila mbinu tunayopaswa kuweza kuifanya, sawa? Sawa mkuu. Kweli tukafika eneo linaloitwa Mbezi Beach, wakaniomba niweze kuwashusha, nikampa kila mmoja wapo milioni 2 za Kitanzania, na kisha nikaendelea na safari yangu mpaka katika hoteli niliyokuwa nimepangisha. Nahitaji funguo.
Nilimwambia mhudumu wa hii hoteli huku nikimtazama usoni mwake. Oh, samahani Mr. Ethan. Funguo ameichukua mke wako uliyemtambulisha hapa kwetu. Hivi sasa yuko chumbani kwako. Nilishtuka kidogo kwa maana ya kwamba jana nilimzimia simu Bianca na hadi sasa hivi sijaiwasha simu. Nikaiwasha kwanza simu yangu na ndani ya sekunde kadhaa ilianza kuingia mfululizo wa mameseji kutoka kwa Bianca pamoja na mkuu wa polisi. Nikaanza kupitia meseji moja baada nyingine za Bianca na zote zinaonyesha malalamiko kwa nini sipatikani hewani. Nikaingia kwenye lifti na kupandisha gorofani. Nikatembea kwa hatua kadhaa kwenye hii korido mpaka sehemu ulipokuwa mlango wa chumba changu. Nikagonga kidogo na ukafunguliwa. Bianca alinipokea kwa sura iliyojaa hasira mno. Sikuhitaji kumsemesha kitu cha aina yoyote zaidi tu ya kuingia ndani. Nilivua koti langu nikalirusha kwenye kiti. Unaweza kuniambia umetoka wapi na ulikuwa wapi na ulikuwa unafanyaje? Kwa nini ulinikatia simu na kisha ukaizima? Eh? Bianca alizungumza kwa ukali sana ambao mimi sikujali. Nikakaa kwenye sofa na kuweka nne. Nikalegeza vizuri tai yangu na kisha nikapitia message za Afande Kimaro. Nilijikuta nikinyanyuka huku nikiwa nimejawa na mshangao mkubwa mno mara baada ya kusoma message ya Afande Kimaro akidai kwamba Clara haonekani hospitalini na askari wake wawili aliokuwa amewaacha waimarishe pale ulinzi wameuawa usiku wa kuamkia leo. Patamu hapo. Aise, sikutaka kuendelea kujishauri kichwani mwangu kwa muda mrefu. Nikatafuta pale namba ya Afande Kimaro moja kwa moja nikampigia, na kweli simu ilianza kuita kwa muda kisha ikapokelewa. Ndio afande, ndio afande. Nimejaribu kukupigia simu yako kwa muda kidogo, lakini nikaona kimya. Ni kweli afande, nilikuwa nimeizima simu ili watu wale waliopanga kuweza kuniua wasiweze kunitafuta kwa kunipigia simu yangu. Hapo nilipotamka maneno hayo, Bianca alishtuka, macho yakamtoka. Kwa haraka alinisogelea sehemu nilipokuwa nimesimama. Uso wa hasira ambao ulikuwa umemtawala nikaushuhudia taratibu ukianza kumuondoka. Akawa mpole huku akiwa anasikiliza kwa umakini kile nilichokuwa nazungumza. Okay. Sawa sawa. Nina imani ya kwamba meseji zangu umeweza kuziona. Ndio. Nimeweza kuziona. Kwa sasa nyinyi mko wapi? Nipo kituoni. Unaweza kufika. Sawa. Nakuja sasa hivi. Hapo nikakata simu hii na kuirudisha mfukoni mwangu. Ethan, nitakuwa nimesikia vibaya au? Umesema kwamba kuna watu walihitaji kukua? Ndio. Hapo nikaitafuta meseji ya vitisho niliyokuwa nimetumiwa, nikamkabidhi Bianca simu yangu na kisha nami nikaelekea bafuni. Nilielekea bafuni kuweza kunawa ili niweze kutoa ile harufu ya perfume ya Queen pamoja na Latifa. Nilitoka bafuni na kumkuta Bianca akiwa anazungumza na simu. Baba, wanamtishia mume wangu, anahitaji kumuua. Hapo nikataka kumzuia Bianca asizungumze na baba yake juu ya hili swala. Ila nilijikuta nikiwa nimeshachelewa kumzuia. Ndiyo, nimekutumia tayari hiyo namba. Hebu baba, nakuomba basi watu wako wa usalama wamtafute muhusika wa hili jambo. Tukitoka hapa basi. Mume wangu anaogopa. Amekuwa ni mtu wa kuzimazima tu simu kila mara jamani. Bianca alizungumza kwa masikitiko makubwa, akionekana ameguswa sana na hili swala. Ndiyo. Yuko hapa. Shika. Bianca alinikabidhi simu yake na kisha nikaiweka sikioni mwangu. Shikamoo baba. Marahaba Ethani. Una ugomvi na mtu wa aina yoyote ile? Hapana babangu. Tanzania mimi sina hata rafiki kabisa. Na nimeshangaa mtu huyo ni wapi ameweza kuipatia namba yangu na kwa nini ananitishia mimi ikiwa mimi sijafanya jambo lolote lile baya. Basi punguza wasiwasi. Swala lako nitalishughulikia mwanangu, sawa? Sawa baba. Yaani nimejikuta tu ninanunua gari jipya ili tu asiweze kunikremisha kwamba gari fulani ni mimi. Hivi wewe huna mlinzi? Ndio baba, kwa sasa sina mlinzi. Basi mimi nitaagiza vijana wangu wawili waweze kukulinda kila unapokwenda,
Na nina imani wana ujuzi mkubwa sana wa kukufanya wewe uwe salama kila muda. Nashukuru sana babangu. Sawa sawa, basi mimi niwatakie mchana mwema na nitawajulisha tu mara baada ya kuweza kumkamata mhusika wa hili tukio.
Sawa baba. Hapo nilijikaza tu kumwita baba, ila kama angefahamu ya kwamba yeye ndiye adui yangu nambari moja, basi singeweza kabisa kujipendekeza sana kwangu. Simu ikakatwa. Bianca kwa haraka akanikumbatia huku akiwa analia. Pole mme wangu, nilihisi kwamba unanisaliti. Siwezi kukusaliti mke wangu. Kwa nini nifanye hivyo ikiwa ninakupenda kuliko kitu chochote kwenye dunia? Nisamehe kwa kuweza kukufikiria vibaya mpenzi wangu. Nisamehe kwa kweli. Usijali mpenzi wangu. Nahitaji kuelekea polisi kwa sasa. Tunaweza kuongozana? Ndio. Nitolee nguo hapo kabatini. Bianca kaniachia na kufanya nilichokuwa nimemwagiza. Nilivaa nguo hizi huku nikijaribu mimi kuweza kuumiza kichwa juu ya baba mdogo wa Clara ambaye tulimkamata. Ana kundi kubwa kiasi gani la kuweza kufanya mauaji ya kiasi hiki? Kisa kikubwa ni Clara. Usiwe na mawazo sana mme wangu, kila jambo litakuwa sawa. Bianca alizungumza kwa sauti ya upole huku akiwa anatazama usoni mwangu. Tulipomaliza kujiandaa, tulitoka ndani humo na kuelekea eneo la maegesho. Tukaingia kwenye gari langu hili jipya. Gari zuri. Bianca alizungumza huku akiwa analichunguza gari langu kwa ndani. Nashukuru. Walinzi wako wako wapi? Gari zote zile pale. Tukaanza kuondoka eneo hili taratibu huku gari za walinzi wa Bianca zikiwa zinatufuata kwa nyuma. Tukafika kituo kikuu cha polisi na moja kwa moja tukaelekea ofisini kwa Afande Kimaro. Akatukaribisha pale kwa furaha kiasi huku akionekana kufahamiana sana na Bianca. Vipi, ila baba anaendelea vizuri? Ndio, anaendelea vizuri na nilishamdokeza juu ya lile jambo lako la kuwa IGP. Akasemaje? Kama kawaida yake tu, subiri kwanza nipate ikulu mwanangu, kila jambo litakwenda sawa, ndivyo alivyoniambia. Bianca alizungumza hivyo huku akiwa anajifanyisha kuigiza sauti ya baba yake, jambo ambalo lilitufanya sote pale tucheke. Kumbe unafahamiana na Ethan eh? Ndiyo, Ethan ni mume wangu mtarajiwa.
We, kumbe ningemkoromea kule mwanzoni na hisi hata hii nafasi ningepokonywa bwana.
Ndiyo.
Basi mimi nashukuru Mungu, damu zetu mimi na Ethan zimeweza kuendana.
Kwani na nyinyi mmejuana vipi?
Ni swala la binti mdogo aliyemwokota Ethan na imani ya kwamba atakuwa amekusimulia.
Mume wangu. Binti gani wewe?
Yule nilokuambia kwamba nimemwokota kule kwenye maegesho ya magari pale ofisini.
Amefikia wapi?
Afande Kimaro akafungua faili moja na kulisogeza karibu yetu. Tukaona picha za askari waliokuwa wameuawa katika mlango wa chumba ambacho alilazwa Clara. Muuaji inaonyesha ni mwanamke. Sura yake bado hatujaweza kuifahamu, ila alivalia mavazi ya kidaktari na aliweza kuifumba sura yake kwa kutumia vile vitambaa vyao wakiwa katika chumba cha upasuaji.
Hapo Afande Kimaro alizungumza hivyo huku akituonesha picha za msichana huyo ambazo zimerekodiwa kwa CCTV kamera.
Na mwanamke huyu baada ya kufanya mauaji ya vijana wetu wawili, aliingia ndani na kumchukua mtoto. Na Isa alimchoma sindano ya usingizi, akampakiza kwenye kiti kile cha magurudumu na kuanza kumsukuma kumpeleka nje, na aliweza kuzivunja kamera za nje ambazo hatukuweza kujua alipoondokea pale hospitalini kwa gari gani aliweza kuondokea nalo.
Afande,
ila pale hospitalini niliweza kumwona mlinzi, naye hakuona jambo lolote. Kusema ule kweli, mlinzi hadi sasa hivi hajulikani ni wapi alipo. Ila vijana wangu wanaendelea na msako mkali sana na watahakikisha kwamba wanamtia nguvuni huyo msichana.
Hapo nilishusha pumzi. Je, mhusika wa namba ambaye ananipa vitisho naye vipi? Yule mhusika bado tunaendelea kutafuta nambari yake kwenye mitandao, ila hatujampata.
Basi sawa, utanifahamisha tu kile ambacho kitaendelea.
Sawa sawa Ethan.
Kimaro, jitahidi basi. Yaani mume wangu wamemfanya niishi maisha ya uoga ikiwa yuko Tanzania, nchi yenye amani kuliko nchi zote Afrika.
Usijali kuhusu hilo, nitahakikisha hili swala linakwenda kuwa sawa sawa hivi. Yaani hivi karibuni jambo linakwenda kukamilika.
Sawa, tunashukuru.
Tukagana pale na Afande Kimaro na tukatoka humu ofisini. Tuliingia kwenye gari letu huku kichwa changu kusema ule ukweli kilikuwa kina msongo wa mawazo.
Utaweza kweli kuendesha gari mume wangu?
Nilimjibu Bianca kwa kutingisha kichwa, nikimaanisha kwamba sitoweza kuendesha gari hili. Nikampisha Bianca kwenye siti ya udereva na tukaondoka eneo hili la kituo cha polisi.
Kichwa chako mume wangu hakiko sawa. Unahitaji tuelekee wapi kupata mapumziko?
Nahitaji kwenda kulala sasa hivi.
Huhitaji kukaa labda kwenye sehemu ukapunga upepo wa bahari hivi?
Nahitaji kulala. Watu wananiwinda. Unataka wakaniulie huko baharini, si ndio? Nakuuliza, unataka watu wakaniulie huko baharini? Nilizungumza kwa ukali kidogo huku machozi yakinilengalenga usoni mwangu. Bianca alijawa na unyonge uliomfanya ajikute akiomba msamaha pasipo kunifanyia jambo lolote baya. Tulifika hotelini na kuingia chumbani kwetu.
Ethan, naona ni vyema nikakuacha peke yako upumzike. Ninaelekea nyumbani, nitarudi usiku.
Okay, sawa. Bianca alinitazama kwa muda kidogo na kisha akanisogelea na kunibusu mdomoni mwangu.
Ninakupenda sana mume wangu.
Ninakupenda pia mke wangu.
Kweli?
Ndio. Au unahisi ya kwamba ninakudanganya?
Hapana mume wangu, mi nashukuru kwa kunipenda.
Ndio, okay, poa. Hapo nilijitupa kitandani. Bianca alinitazama kwa unyonge sana na kisha akanivua viatu, akaviweka sehemu yake, akataka kunivua suruali na nikamzuia kwa ishara. Nikamwambia nenda tu nyumbani.
Okay. Sawa mume wangu.
Bianca alinibusu shavuni na kisha alitoka humu ndani. Mimi nilinyanyuka kwa haraka hadi mlangoni, nikaufunga vizuri kwa komeo na kisha nikaitoa simu yangu mfukoni na kumtafuta Camila. Nilikuwa na imani ya kwamba atakuwa amenitafuta mno. Simu ya Camila ilianza kuita na kisha ikapokelewa.
Niambie mume wangu.
Poa baby, vipi?
Safi tu. Leo nimehitimu mafunzo yangu ya judo, kung fu pamoja na taekwondo.
Umesomea wapi hayo mafunzo Camila?
Ha? Sidhani kanifundisha. Yaani hapa niko vizuri sana. Hey, mtu anizingui nakwambia.
Kama nakuona vile Camila.
Wewe, yani siku nikikufumania na mwanamke, hey, nitampiga mwanamke mpaka ajute kuzaliwa.
Msikilizaji, maneno ya Camila yakanifanya tabasamu nililokuwa nalo usoni mwangu likapotea ghafla. Kwani hiyo sio taarifa nzuri, kwani huku nilipo nimeshatambulishwa kabisa ya kwamba mimi ni mume wa mtu.
Mbona kimya?
Ah, okay, sawa mama, nimekuelewa.
Mbona nijibu kiunyonge?
Amna Camila. Mwenzangu sasa hivi uko vizuri, lakini mimi bado.
Nitakufundisha. Uzuri mke wako, kitu changu mimi kinashika mambo kwa haraka. Kwa unaweza kumsaidia hata mtu mwingine katika swala zima la kumfundisha.
Sawa, eh? Niambie.
Kesho naanza mazoezi mawili ya mwisho. Moja ni kutumia upanga na jingine ni kutumia silaha.
Angalia sija kukufundisha ugaidi ujue.
Hii ni kwa ajili ya kujilinda na familia yetu. Natambua baba wewe una mambo mengi mno kwa namna moja ama nyingine. Mimi mama nitasimama kama mlinzi wako.
Haya bwana mama watoto.
Nikimaliza mimi tunarudi Jerumani. Uwe umemaliza, uwe hujamaliza, tunarudi Jerumani. Mamangu amenimisi sana ujue.
Sawa mpenzi wangu, wanaendeleaje lakini familia?
Wanaendelea vizuri.
Nashukuru kusikia hivyo.
Fanya uwasiliane nao.
Poa mpenzi wangu, haina neno.
Okay, baadaye.
Tambua tu nakupenda sana na nakuhitaji. Mtu akijichanganya kwako, hey, na mimi nitamchanganya kisawa sawa. Sawa Camila, nimekuelewa. Nikakata simu hii na kisha nikaitafuta namba ya mtu ambaye alikuwa amenitumia message ya vitisho. Nikampigia, ila kwa bahati mbaya nilikuta ya kwamba hapatikani hewani. Ghafla nilimuona Ethan akiwa amekaa kwenye moja ya sofa huku akiwa amevalia suti nyeupe na iliyokuwa inang'ara vizuri mno.
Naona unaumiza kichwa sana kwa mtu aliyekukoromea.
Wewe unahisi kwamba nitakuwa na furaha? Eti jamangu.
Hawawezi kukua.
Kwa hiyo umeshamfahamu mtu ambaye ananitishia?
Naweza kumfahamu.
Ni nani?
Vaa viatu twende.
Ethan aliponiambia hivyo, nilivaa viatu na tukatoka katika hiki chumba nikiwa pamoja na Ethan. Watu ninaokutana nao njiani hawawezi kumuona Ethan huyo mjini zaidi yangu mimi peke yangu. Nikakabidhi kadi ya chumba changu mapokezi na tukaingia kwenye gari. Jini huyu Ethan akaanza kunielekeza mpaka kwenye moja ya ghorofa moja hivi lililokuwa linajengwa na halijamalizwa.
Simamisha gari hapa. Tukifika pale mambo yanaweza kuwa ni mabaya.
Kwani ni nani?
Wewe twende.
Kweli nilisimamisha gari kwenye miti miti kadhaa. Tukashuka kwenye gari na Ethan akanisogelea na kunishika mkono wangu wa kulia. Akaniambia kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuniona nikitembea katika ile eneo. Basi tukapandisha hadi ghorofa ya 5. Nilianza kusikia vilio vya mtu akigugumia kulia kwa kipigo alichokuwa anakipokea kutoka kwa mtu anayempiga. Tukaingia kwenye chumba hiko bwana. Unajua sikuamini macho yangu mara baada ya kumwona baba mkwe. Nikamwona Bianca pamoja na walinzi wapatao 10, huku Bianca akimpiga kijana huyo kwa rungu kubwa. Niliwakanya, mcheze na kote, ila sio kucheza na mume wangu. Kama mnafanya kazi chini ya babangu, mfanye tu, ila sio kumgusa mume wangu. Sawa mwana haramu. Bianca alizungumza huku akihema. Alikuwa anafuta jasho lililokuwa linamtiririka usoni mwake na kisha akaendelea kumshushia marungu kijana huyo, huku baba yake akitabasamu kwa binti yake kufanya kazi hiyo ya kikatili vibaya mno.
Ethan, huyu ndiye mke na baba mkwe anatarajiwa kuwa rais wa nchi.
Hapo Ethan alizungumza. Hapakuwa na mtu aliyeweza kusikia sauti yake wala kuona uwepo wetu ndani ya hiki chumba. Yule binti, hakikisheni kwamba mnamuua. Nadhani mmenielewa. Hapo msikilizaji, hata mimi nikashtuka mara baada ya kusikia sauti hiyo ya Bianca. Alikuwa anaamrisha vijana hawa. Sawa madam. Endapo yule binti atakuja kutoa ushahidi juu ya babangu, vichwa vyenu mimi nitavikata. Tumekuelewa madam. Bianca akalitupa gongo hilo alikuwa amelishika na kisha akatoa noti kadhaa za shilingi 10,000 na kumtupia jamaa aliyekuwa anampiga. Sikiliza wewe, nenda hospitalini na ufunge domo lako. Asante sana madam, asante. Siri ya kumfahamu Bianca kuwa ni mtu wa hatari sasa nimeshaigundua, siri ambayo imezaa chuki na hasira mpya dhidi ya mimi na yeye na familia yake. Ethan, kwani hapo wanamzungumzia binti gani ambayo wanatakiwa kwenda kumuua?
Clara.
What?
Ndio bwana yake. Ile ni kesi ya bucha ukampelekea afisi.
Unamaanisha nini?
Afande Kimaro anafahamu mchezo mzima, na yeye ndiye alimwagiza binti huyo kwenda kuwaua vijana wake. Hujulizi ni nani ambaye alikuwa anafahamu ya kwamba mlimpeleka pale Clara ndani ya muda mchache umeuawa.
Maswali haya mfululizo ya Ethan yakaanza kujenga picha moja kichwani mwangu ya kuchezewa. Huenda panachezewa mchezo.
Umshukuru Mungu ya kwamba ulipata akili ya kuzima simu yako, na laiti usingeizima basi wangekutafuta kule ulipo, kule ulikokuwa unakula bata na watoto wazuri wazuri.
Ethan alizungumza kwa kitabasamu.
Bianca, baba yake pamoja na walinzi baadhi wakatupita pembeni yetu pasipo kuweza kutuona.
Hawa walinzi wa mwisho wawili ndio wanaletwa kukulinda. Inabidi uwe mkali.
Mimi nitawakataa.
Wala usiwakatae.
Lazima niwakatae. Kwa maana kama mke ni bomu, unahisi hawa watakuwa ni kitu gani? Kwa maana kwamba hapa watakuwa wamenizunguka mimi. Watakuwa wananichezea akili yangu.
Usijali katika hilo. Kumbuka kwamba mimi pekee ndiye ninayekulinda. Hawa watakuwa wanafanya kazi bure tu kwako.
Na mtoto wa watu je?
Clara nitakwenda kumchukua. Nitamtafutia sehemu uweze kumficha bila wao kuweza kufahamu. Ila siku ya siku mambo yatakapobumuluka, basi atakuwa ni shahidi nambari moja kuhakikisha kwamba anamwangusha madarakani adui yako.
Ushahidi atautoaje?
Wewe subiri uone.
Tukatoka ndani humo na kuwakuta Bianca na walinzi wake wakiingia kwenye moja ya gari na kuondoka, huku baba yao akiingia kwenye gari jingine na walinzi wake na kuondoka hili eneo. Tukaelekea lilipokuwa gari langu na kuanza kurudi hotelini. Nilifika hotelini na kuchukua pale kadi yangu ya kufungulia mlango. Moja kwa moja nikapitiliza mpaka chumbani kwangu, huku kichwa changu nikiwa ninahisi ya kwamba kimevurugwa, yani kimevurugika kisawa sawa. Mimi namwacha huyu mwanamke.
Utaharibu kila kitu. Huu ni wakati wako sasa na sio wakati wa kumwacha.
Kwa hiyo nataka nikae na mtu shetani kweli? Unataka nikae na mtu ambaye ni jini?
Kwani mimi ni nani?
Simaanishi jini kama jini. Yaani namaanisha mwanamke mwenye roho mbaya ni shetani.
Kuna msemo wa kuwa mwinda hugeuka kuwa mwindaji.
Unamaanisha nini Ethan?
Wao hadi sasa hivi hawajui kuwa wewe ni adui yao mkubwa. Wanachojua ni kukuzuia katika kumsaidia Clara, wakihisi kwamba ndio njia sahihi ya kumtoa mbele ya uso wako.
Oh my God.
Jambo ambalo nakwenda kukueleza ni juu ya kuwa makini na wale mabinti wawili, Queen na Latifa.
Kwa nini ni wasaliti?
Hakuna ambaye atakwenda kukusaliti.
Ila ni nini sasa? Kwa nini niwe nao makini? Hapo jini huyu Ethan akazungusha kiganja chake cha mkono kulia juu ya tumbo lake. Sijaelewa.
Angalia, usije ukawapa mimba, na mbaya zaidi wamekupenda kutoka kwenye mioyo yao na wameridhika kuwa na mwanaume mmoja kimapenzi.
Ha?
Ndio. Wewe shangaa, ila huu ndio ukweli wa mambo unaoendelea kwenye mioyo yao.
Sawa, nimekuelewa. Ila tuachane na wao kwa sasa. Naomba umtafute Clara.
Usijali. Kesho mchana muda wa chakula nitakuchukua ukamuone sehemu nitakapomficha.
Nitashukuru sana. Ila kuna muunganiko gani kati ya Clara na Mheshimiwa Paul Mkumbo?
Muunganiko uliopo ni kwamba baba Clara na Paul Mkumbo walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Ila baba Clara alikuwa ni rafiki mwema sana kwa rafiki yake, ila Mkumbo hakuwa mwema kwa mwenzake. Clara aliweza kumshuhudia Mkumbo akimbaka mama yake na kumpa onyo kwamba endapo atazungumza chochote atamuua. Mkumbo hakuishia hapo, akapanga mpango mzima wa kumuua rafiki yake pamoja na yule kijana aliyekamatwa, baba mdogo wa Clara. Na siku ule mpango unapangwa, Clara aliweza kusikia, aliweza kurekodi kwenye kiredio chake kidogo cha tape ambacho amekificha sehemu anayoijua yeye mwenyewe.
Hapo maneno ya huyu jini Ethan yakanikumbusha kipindi wazazi wangu walivyokuwa wanauawa na vijana wa Mkumbo, huku mimi na mama tukiwa tumejificha kwenye migomba. Huyu mzee ni mwanaharamu sana eh?
Ni zaidi ya mwanaharamu. Mimi ninaondoka Ethan, tutaonana kesho.
Sawa. Ilo usizungumze kitu cha aina yoyote kwa Bianca. Nimekuelewa. Jini huyu Ethan akatoweka kwenye upeo wa macho yangu na kuniacha peke yangu humu chumbani. Nilivua nguo zangu zote na kupanda kitandani na kulala. Naam, msikilizaji, kengele ya mlangoni ilinishtua kutoka usingizini. Nikautazama mlango wa chumba changu kwa sekunde kadhaa na kisha nikashuka nikachungulia kwenye kishimo hivi kidogo. Nilimwona Bianca akiwa amevalia vizuri mno.
Nilifungua mlango na taratibu akaingia huku akiwa amejawa na tabasamu. Kwanza alinikumbatia na kunibusu midomoni mwangu kama si yeye aliyetoka kufanya tukio la ujambazi.
Umeshindaje mpenzi wangu?
Salama tu, vipi?
Safi, mwili wako mbona ni wa moto?
Bianca alizungumza huku akiniwekea kiganja chake kimoja kwenye shingo. Nahisi uchovu wa kulala ila mwili utakaa tu sawa.
Kama unaumwa twende hospitali mpenzi wangu.
Niko sawa.
Sasa hivi ni saa 2, unaonaje leo tukatoka kupata chakula cha usiku mpenzi wangu?
Hapo nilimtazama Bianca kwa sekunde kadhaa na kisha nikamkubalia kwa kutingisha kichwa. Nikaelekea bafuni na kuanza pale kuoga. Nikarudi huku nikiwa nimeshika taulo na kujifuta maji mkononi mwangu. Bianca akalichukua taulo hili na kuanza kunifuta. Kila nikimtazama usoni mwake, nilikuwa nalikumbuka tukio alilokuwa nalifanya. Wewe ulikuwa uko wapi? Nilimuuliza Bianca huku nikimtazama usoni mwake kwa macho ya kumdadisi.
Nilikuwa nyumbani kwa mama.
Nilitamani kumshushia tusi moja zito mno, ila nilijikaza moyoni mwangu. Anaendeleaje mama?
Salama, na anakusalimia pia. Pia baba anasema kwamba analishughulikia swala lako la kutishiwa, na pia niliweza kumweleza juu ya Clara na akasema kwamba yote haya atayafanyia kazi.
Jamani, mbona umekuwa mwongo sana wewe mwanamke? Mbona wewe ni jini shetani kabisa wewe?
Nilizungumza maneno hayo kimoyomoyo huku nikiendelea kumtazama Bianca usoni mwake.
Okay. Sawa, nimekuelewa. Nitashukuru baba akinisaidia kwenye hilo. Naomba nitolee pensi na t-shirt ile ya kijivu. Ndio najisikia kuvaa usiku wa leo.
Poa, mume wangu.
Nilichukua simu yangu na kuanza kuikagua. Nilitamani kuwatumia message Latifa pamoja na Queen, ila nikajizuia. Sihitaji kuingiza matizoni watoto wa watu. Nilipomaliza kuvaa, tukatumia gari ya Bianca kuondoka eneo hili huku walinzi wakitufuata kwa nyuma na gari lao. Tulifika katika moja ya hoteli ambayo sikumbuki hata jina lake lilikuwa limeandikwaje nje.
Ethan, mbona kuna mawazo sana mpenzi wangu?
Kichwa changu leo hakiko vizuri.
Tambua babangu anashughulikia kila jambo mpenzi wangu, kuwa na amani. Na kesho anakwenda kuwaleta wale walinzi aliokuahidi.
Hapo nilifumba macho ili kuzuia hasira yangu, kwani hao watu ninaowaletewa naamini watakuwa ni wachunguzi kwangu na kwenye maisha yangu. Nilishusha pumzi taratibu na kumtazama Bianca ambaye taratibu akasogeza mikono yake kunishika mikononi mwangu.
Tambua kwamba familia yetu inakupenda sana Ethan. Familia yetu ipo tayari kufanya jambo lolote kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kwenye maisha yako.
Nashukuru kwa hilo.
Tena nina wazo mpenzi wangu, hivi kodi ya pale hotelini si inaisha mwezi ujao?
Ndio.
Unaonaje ukahamia nyumbani kwangu na tukaishi pamoja?
Nitalifikiria. Ila mwishoni mwa mwezi ujao nitakwenda Ujerumani kufuatilia baadhi ya kampuni zangu.
Unaonaje tukaenda wote?
Nani atasimamia kampuni yangu?
Kuna mameneja wengine moyo wangu.
Wewe utasimamia nini? Hapo nilizungumza kwa jaziba kidogo na kufanya Bianca kae kimya na kukubaliana na kile nilichozungumza. Baada ya kumaliza kupata chakula cha usiku tukarudi chumbani. Bianca alianza uchokozi wa kunishikashika mwili wangu. Aise, kusema ule kweli, hata ile hisia ndogo tu niliyokuwa nayo kwake ilikuwa imepotea kabisa. Bianca akaanza pale kuniandaa, mimi nikiwa nimejilaza tu chali. Na kweli nilipopata hisia taratibu, yeye mwenyewe ndo akaanza kujihudumia. Akawa anasema pale, oh baby tam sijui nini na nini. Bianca alikuwa anazungumza huku akiwa anachukua mikono yangu na kuweza kujishikisha kwenye kiuno chake alichokuwa anajitahidi kukizungusha kama feni bovu. Oh, mume wangu kuwa na mimi tu, sijakuzoea kukuona hivyo sijui nini. Na nikamwambia okay sawa. Kwa pale mimi sasa ikabidi nianze kuvuta hisia za mautundu ambao nilikuwa ninafanyiwa na Queen pamoja na Latifa. Sikumaliza hata dakika 5 nilijikuta nikifika mshindo na mchezo ukaishia hapo. Sikujali kama Bianca amefika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro au la. Taratibu Bianca alishuka juu yangu huku akiwa ni mnyonge sana. Kiukweli sikuhitaji kumsemesha kitu chochote zaidi kugeukia tu pembeni na kulazimisha usingizi.
Ethan, nahitaji tuzungumze kidogo.
Tutaongea kesho.
Nakuomba mume wangu.
Hivi nikisema neno kesho unielewi Bianca, si ndio? Akili yangu imechoka na kuomba uniache bana.
Hapo nilizungumza kwa ukali sana mpaka Bianca hakuwa na namna zaidi ya kutii. Masaa yalizidi kukatika pasipo sisi wawili kulala kama tulivyozoeshana, kwani nilimzoea kumkamatia Bianca kwa nyuma. Sikupata usingizi kabisa mpaka kuna pambazuka, huwezi amini. Tuliamka na kujiandaa kwa ajili ya kuelekea ofisini. Kazi njema mume wangu, Bianca alizungumza huku akinibusu shavuni mwangu na kuelekea ofisini kwake. Mimi niliingia ofisini kwangu kama kawaida. Jumatatu huwa kuna ripoti nyingi ambazo kama mkurugenzi ninatakiwa kuzipitia ili niweze kujua ni kitu gani kinachoendelea. Nikatumia meseji Queen na Latifa, nikaomba muda mchache nikutane nao Mwenge ili niweze kuongozana nao kuelekea alipokuwa amefichwa Clara. Kila mmoja akanijibu ya kwamba atakuwa tayari, japo sijawaeleza ni wapi tunakwenda. Mlango ofisini kwangu ukafunguliwa na Bianca kaingia. Akatazama mafaili yalikuwa yamejazana ofisini kwangu na akasema, mume wangu, hujafanya kazi leo? Ndio. Unaonaje ukaenda hotelini ukapumzike na mimi niweze kushughulika na hii kazi hapa? Kwani ofisini kwangu nimeshamaliza kila jambo.
Ethan, usiende sehemu yoyote. Huo ni mtego.
Hapo nikisikia sauti ya jini Ethan ikinikanya kwa ukali mno, jambo ambalo likanifanya nibaki nimemkodolea macho Bianca. Nilishindwa kumjibu kwani nilikuwa sifahamu ni mtego gani ambao mwanamke huyu alikuwa amekusudia kuniwekea.
Usijali mke wangu, nitajitahidi kuzifanya kazi zote mimi mwenyewe. Kweli mume wangu? Ndio, nitazifanya tu taratibu. Kwa sasa nahitaji muda wa kupumzika kidogo na kisha nitaendelea na majukumu mpenzi wangu. Sawa. Bianca kanibusu na kisha akatoka ofisini kwangu. Nilimwona jini Ethan akiwa amekaa kwenye moja ya sofa zilizopo hapo ofisini. Umesema mtego? Mtego gani?
Tayari ameshaanza kukutilia mashaka.
Mashaka ya nini?
Anahitaji kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba jana ulivyotoka hotelini kuna mhudumu alimtumia message kwamba umetoka.
Kwa ameonga mpaka wahudumu ili waweze kunichunguza?
Ndio, na hapa alihitaji uweze kutoka ili afahamu unaelekea wapi. Kwa baadaye angekufuata nyuma nyuma na taxi, na wewe akili yako ilishapanga kukutana na wale wasichana wako. Ingekuwa ni bonge la tatizo katika siku ya leo.
Ah, kazi kweli kweli. Kwa hiyo mtoto yuko wapi?
Tayari yuko sehemu salama, ila nahitaji tuelekee sisi wenyewe sasa hivi. Hao wasichana wako kwa sasa achana nao. Nadhani umenielewa.
Ndio. Ethan alinisogelea na kunishika kifuani mwangu. Nikamshuhudia akiingia mwilini mwangu na mwili wangu wote ulianza kusisimka na kujawa na nguvu za ajabu mno. Sikuweza kulishangaa hili kwa sababu sio mara ya kwanza kwa jini huyu Ethan kuweza kuniingia mwilini mwangu. Kufumba na kufumbua nilijikuta naelea angani kwa kasi huku magorofa ya jiji hili la Dar es Salaam tukiyaona kwa chini. Yaani unaweza kusema nilikuwa kama ndege hivi. Tulifika kwenye moja ya kisiwa ambacho kina miti mingi sana. Katikati kulikuwa kuna nyumba moja tu. Tulishuka ardhini na jini huyu Ethan akatoka mwilini mwangu. Kwa hiyo hapa ndipo ulipomweka Clara?
Ndio. Amelala kwa sasa humu ndani. Mimi hajaniona.
Kuna usalama kweli?
Ndio, kwa maana kwamba wale vijana nimewaua. Sasa wewe utakuwa ni mtu wa kuweza kumshawishi aendelee kuishi hapa na asithubutu kuweza kuingia katika jiji la Dar es Salaam, kwani itakuwa ni hatari sana.
Okay, sawa, nimekuelewa. Kweli tukaongozana na Ethan mpaka ndani. Japo hii nyumba kwa nje ilikuwa inaonekana ni ya kawaida sana, ila kwa ndani ni jumba moja zuri mno. Ina kila kitu kizuri kinachohitajika katika nyumba nzuri. Nikaingia chumbani nikamkuta Clara akiwa bado na usingizi. Nikakaa taratibu pembeni ya kitanda chake, nikaanza kumuita kwa sauti ya upole sana. Clara alifumbua macho yake, tukatazamana kwa sekunde kadhaa huku akionekana kujaribu kunitathmini sura yangu. Clara akakaa kitako kwa haraka na kanikumbatia huku akimwagikwa na machozi. Ethan, umekuja kuniokoa tena? Ndio mdogo wangu, nimekuleta sehemu salama. Wapi? Hii nyumba ambayo nimekununulia ipo huku porini kisiwani, na imani ya kwamba hapa hakuna adui ambaye anaweza kukufikia. Clara alianza kuangaza huku na kule ndani ya kichumba. Chumba hiki kilikuwa kimejaa midoli mingi ambayo kwa mtoto kama Clara inaweza kumuondolea mawazo pale atakapoamua kuweza kucheza nayo. Twende huku kaone. Nilizungumza huku nikinyanyuka kitandani. Clara akashuka kitandani. Nilimuonyesha bafu lililomo humu ndani ya hiki chumba chake na kisha nikamtoa mpaka sebuleni, nikampeleka jikoni na kisha nikatoka naye, ambapo nyumba hii Kwa nje ilikuwa imezungukwa na bustani nzuri sana za maua. Nikamwambia kile kitu unachokiona hapa mdogo wangu ni mali yako.
Kweli kaka Ethan?
Ndiyo mdogo wangu. Kitu ninachokihitaji ni wewe uwe salama.
Nashukuru sana.
Clara alizungumza huku akiwa ananikumbatia kwa nguvu na kuanza kulia. Nikamnyanyua na kurudi naye sebuleni. Nikamkalisha pale kwenye moja ya sofa na kisha nikakaa kwenye sofa lililopo mbele yake. Tukaanza kutazamana. Na mimi unafahamu maadui wanaokuwinda ni wengi, si ndio?
Eh.
Unamfahamu ni nani na nani kati ya hao maadui wako wanaokuwinda?
Kwa majina siwafahamu.
Okay, ngoja kwanza. Hapo nikatoa simu yangu mfukoni. Nilianza kumuonesha Clara picha ya kwanza mzee Paul Mkumbo. Clara alishtuka sana huku macho yakimtoka. Nikamwambia ni huyu.
Ni huyu.
Nikamwonyesha Clara picha ya Bianca, pia alishtuka. Huyu dada amekufanya nini?
Aliniteka.
Alikuteka?
Ndiyo, alinikabidhi kwa watu ambao siwafahamu na walitaka kuniua na sikujua ni nini kilichoweza kutokea.
Clara alizungumza kwa sauti iliyojaa mtetemesho. Nilimtazama Ethan ambaye ni jini, alikaa kwenye sofa nyingine na Clara hakuweza kumuona. Unakumbuka aliyekusaidia? Clara alitingisha kichwa kimaanisha kwamba hakumbuki. Sawa, unaweza kujipikia chakula?
Eh.
Kule jikoni kuna kila kitu. Nitakuwa nakuja kukujulia hali kila baada ya siku moja.
Sawa.
Hapo nikatazama simu ya mezani, nikamwambia hiyo simu utatumia kuwasiliana na mimi kila pale utakapokuwa una haja na mimi.
Sawa kaka Ethan.
Nikatoa kadi yangu ya biashara ambayo ina namba ya simu nikamkabidhi mtoto huyu Clara. Nikagana naye na kisha tukaondoka na jini Ethan. Katika muda mfupi tu tukafika ofisini kwangu, huku kidogo nikiwa nina furaha.
Ngoja nikusaidie.
Jini huyu Ethan alisema hivyo huku akikaa kwenye kiti changu. Akaanza pale kupitia faili moja baada jingine, huku akifanya kazi hiyo kwa kasi ya ajabu mno. Uweze mimi ndani dakika 5 tu alimaliza kila kitu. Kwa ishara aliniomba niweze kukaa kwenye kiti changu. Vipi, umeionaje kampuni yangu?
Inakwenda vizuri, ila inabidi waambie watu wanaoshughulika na masuala ya matangazo wazidishe ubunifu katika matangazo yao, na pia mboreshe vifurushi vya internet viwe vikubwa ila kwa bei nafuu.
Sawa, nimekupata rafiki yangu.
Na kitu kingine, kuwa makini na hao wanawake wako. Siku ukiwagonganisha patachimbika. Wewe cheka tu, Kamila anakula tizi. Sasa siku akija kukupiga, mimi sitakuweza kukutetea, kwa maana kwamba huo ni ugomvi wa mke na mume. Mimi nitakaa pembeni.
Ethan, hivyo unahisi kwamba Kamila anaweza kufahamu juu ya haya mahusiano yangu mimi mapya?
Hata sasa hivi akihitaji kufahamu anaweza kufahamu. Ila shukuru Mungu nimemfunga ufahamu wake wa akili katika masuala ya mahusiano. Wewe mwenyewe nina imani ya kwamba unafahamu jinsi alivyokuwa na wivu.
Ndio najua. Haya.
Namuona mke wako Feki anakuja kukuchukua mkale lunch baadaye.
Okay, poa. Kitendo cha Ethan kupotea hapo ofisini, Bianca aliingia huku akiwa na furaha mno. Vipi mke wangu? Hapo nilimchangamkia huku nikiwa nanyanyuka kwenye kiti changu na kumlaki kwa kumkumbatia.
Unajua baba amenipigia simu muda mchache uliopita. Na amedai kwamba amemkamata yule mtu aliyekutumia message za vitisho.
We. Hapo nilimwitia kinafiki tu kwa maana kwamba naelewa kila kitu kinachoendelea.
Ndiyo.
Na kwa sasa yuko polisi kwa mahojiano, huku wenzake ambao walikuwa wamemkamata mtoto wawili wameuawa, huku yeye akiwa amekamatwa na polisi. Na mtoto jina kwaje?
Mtoto sijui amempeleka wapi. Hapa ndio anaendelea kubananishwa maswali na askari wa polisi. Kwani Afande Kimaro hajakupigia simu?
Hapana, hajanipigia. Hapo nikatoa simu yangu mfukoni na kwa bahati mbaya nikakuta ikiwa imezima chaji. Simu yenyewe kumbe imezima chaji.
Basi ndo maana nahisi alikupigia sana hajakupata hewani.
Twende basi huko polisi.
Sasa hivi sasa ni saa 7 baba. Tukapate chakula cha mchana ndo tuelekee huko kituoni.
Sawa basi, tukirudi hivi niandalie kikao na watu wanaodili na kitengo cha matangazo.
Kuna nini tena?
Wewe andaa tu kikao mke wangu.
Okay, sawa. Basi naomba dakika 5 nikawape taarifa.
Okay, poa. Kwa yule msikilizaji, Bianca alitoka ofisini humu na kuniacha nikiwa niko peke yangu. Nikafungua pale drawer na kutoa chaji yangu, nikaichomeka simu yangu huku nikiwa najaribu kuiwasha.
Simu ilipofanikiwa kuwaka, nikawatumia message Queen na Latifa kuwajulisha kwamba hatutoweza kwenda sehemu niliyoahidi kwenda mchana wa leo. Mume wangu tayari? Bianca alizungumza huku akiwa amefungua mlango. Tukatoka ofisini na kuelekea eneo la maegesho. Tukaelekea kwenye moja ya mgahawa, tukapata chakula cha mchana na kisha tukaelekea katika kituo kikuu cha polisi. Kule tukapokelewa na Afande Kimalo ambaye moja kwa moja akatupeleka mpaka kwenye chumba cha mahojiano. Nilijikuta nikiachia msonyo mkali mno mpaka Bianca na Afande Kimaro wakashangaa. Tuliza jazba mume wangu, acha polisi wafanye kazi yao. Bianca alizungumza huku akinishika mkono wangu wa kulia, akihisi labda msonyo wangu unahusika na hasira. Kumbe sio hivyo, kwani mtu aliyemkamata hapa ni tofauti kabisa na yule ambaye Bianca alikuwa akimpiga virungu. Wanampiga hivi, ni kweli atazungumza? Nilimuuliza Afande Kimaro huku tukiwa tumekaa katika chumba cha pili, na katikati kulikuwa kuna kioo kikubwa ambacho sisi tunaweza kuwaona watu waliopo katika chumba hicho cha mahojiano, ila wao hawawezi kutuona sisi tuliopo katika chumba hiki cha wasikilizaji. Ndio, unajua kwa kumpiga vile ni lazima atataja ni nani ambaye amemwagiza. Ila naona kama haitosaidia. Unajua hiyo ni adhabu moja tu Ethan. Ila kuna adhabu nyingine nyingi sana ambazo zinawafanya lazima tu atataja. Afande Kimaro alizungumza kwa kijichekesha chekesha. Laiti watu hawa wangekuwa wanajua kwamba mimi ninaufahamu ujinga wao wote, wala wasingekubali hata kukaa karibu na mimi. Hebu badilisha adhabu. Afande Kimaro alizungumza huku akiminya moja ya button. Askari wawili walio ndani ya chumba hicho niliwaona pale wakivaa gloves mikononi mwao. Samahani jamani. Mnaweza kunipa dakika hata moja nikazungumza naye? Hapo Bianca na Afande Kimaro wakanitazama kwa mshangao, kisha wakatazamana na Bianca akakubali kwa ishara ya macho. Sawa, unaweza kwenda kuzungumza na, ila inabidi sasa askari hao waweze kubaki ndani kwa chumba. Hapana, nahitaji watoke kabisa na vifaa vyao hivyo vya mateso. Nahitaji wamkalishe kwenye kile chumba, alafu wamfunge tu pingu, basi inatosha. Ila huyo tuliyemkamata Ethan ni mtu hatari, ni jambazi moja la hatari sana. Usijali, nitakuwa salama. Ila mume wangu unajua, hapana mke wangu. Niamini nitakuwa sawa. Nahitaji kuzungumza naye. Afande Kimaro akawaamuru vijana wake kufanya vile nilivyohitaji. Nilivua koti langu la suti na kumkabidhi Bianca. Nikavua saa yangu hii ya dhahabu ambayo nilikuwa nimenunua $25,000 nikamkabidhi pia Bianca. Kuwa makini mume wangu, usijali. Nilizungumza huku nikianza kuelekea katika mlango wa kuingia katika chumba hiki. Nikaikunja mikono ya shati langu, nikaburuza kiti kimoja cha chuma kukiweka mbele yangu, nikatazama kamera 4 3 zilizowekwa kwenye kona za hiki chumba. Jamaa huyu alijaa majeraha mwili mzima, maskini Mungu. Alinitazama kwa macho yaliyojaa huzuni kubwa mno. Kwa jinsi tu anavyoonekana kwenye macho yake, hana hata sifa ya kuwa jambazi sugu. Nikanyanyuka na kuanza kumzunguka jamaa huyu kama mara 4 hivi, huku nikiwa naendelea kumdadisi, huku nikihakikisha kwamba udadisi wangu hauwezi kunaswa na kamera hata moja iliyoko kwenye hiki chumba, kwani kila kitu kilikuwa kinarekodiwa. Nilijikuta na tabasamu tu mimi mwenyewe huku nikikaa kwenye kiti nilichokuwa nimekikalia hapo awali. Nikasema wapumbavu kweli hawa. Wamemleta bubu humu ndani. Sasa atazungumza nini? Nilijikuta nikizungumza kimoyomoyo huku nikimtazama jamaa wa watu jinsi alivyokuwa anachirizi na damu. Nikashusha mikono yangu chini kidogo usawa wa meza hii, nikaanza pale kuzungumza na ishara za vidole huku nikimuuliza jamaa huyu ni kosa gani ambalo limemfanya mpaka akamatwa na polisi. Nikajikuta nikistaajabu sana mara baada ya jamaa huyu kuniambia kwamba kosa la yeye kukamatwa na polisi ni kuiba kuku, tena jogoo, tena mitaa uswahilini huko. Taratibu nikajikuta nikishusha pumzi huku nikitingisha kichwa kwa kumsikitikia jamaa huyu mnyonge. Eh bana, hawa wanataka kunizunguka, hawajui kwamba mimi mwenzao nafahamu kila kitu kwa msaada wa yule rafiki yangu Jini Ethan. Jini Ethan ananipa michongo yote na kujua kwamba hawa wapumbavu hawa wananichezea tu mchezo. Sasa na mimi acha niwacheze mchezo. Itakuwaje mwanangu? Usikose katika sehemu ya 10 mzigo mtamu wa ICU Kill. Eti ICU Kill. Mzigo mtamu wa Power, mzigo ulioandaliwa na kutayarishwa na Eda Zaria G Msulwa. Mimi naitwa Uncle J. Asante kwa time yako. Tukutane katika sehemu ya 10.